Halo, mambo vipi? Ni siku nyingine tena, karibu kwa David Wimbi Adventures. Leo tunakwenda kuangazia maeneo ya Sumbawanga. Wanasema Sumbawanga, yani tupa uchawi. Je, yaliyomo yamo? Tutaenda mazingira ya deep sana, lakini tutafika mahali ambapo miguu yetu itafika. Twenzetu, muda wa park. Twenzetu.
Kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, saa zetu hazikawi kwisha, usiye na mwisho kaa nami, kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, saa zetu hazikawi kwisha, usiye na mwisho kaa nami. Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ya magharibi mwa Tanzania, ukiwa na makao makuu yake katika mji wa Sumbawanga. Mkoa huu unapakana na mkoa wa Katavi upande wa kaskazini, Songwe upande wa mashariki, Zambia upande wa kusini na Ziwa Tanganyika upande wa magharibi. Eneo lake ni takribani kilomita za mraba 27,765. Idadi yake ilikuwa watu takribani milioni 1.54 katika sensa ya mwaka 2022.
Mji wa Sumbawanga umetulia.
Makabila makuu yanayopatikana katika mkoa huu ni Wafipa, Wamambwe, Walungu na Waliangalile.
Sumbawanga kumejengeka vizuri.
Japo siku hizi kuna mjongeo na mkusanyiko wa makabila mengine ya kigeni kama Wasukuma, Waha, Wanyakyusa na makabila mengine kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Wengi wanakuja kwa ajili ya uwekezaji na wengine wanakuja kwa ajili ya mambo yao binafsi. Na wilaya za mkoa huu ni wilaya ya Sumbawanga, Kansi, Kalambo na Sumbawanga mjini, ambapo hapa tulipo sasa hivi tunaweza tukaiona na ndipo tunaweza tukapaita makao makuu ya mkoa huu wa Rukwa. Sumbawanga wanategemea sana kilimo cha mahindi, maharage, alizeti na uvuvi katika ziwa Rukwa.
Hii kanisa kuu Katoliki.
Japo baadhi ya wakazi wanakwenda wilaya ya Kalambo kule kufanya uvuvi katika ziwa Tanganyika.
Sasa hapa sitaki kwenda huku sokoni, nataka twende hadi huku.
Ufugaji pia unafanyika hususa wa ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, nguruwe na mifugo mingine. Lakini pia biashara na nchi za jirani zinafanyika kwa kiasi kikubwa, hususa nchi ya Zambia na Kongo pia, hata Malawi kwa kiasi fulani.
Mazingira ni mazuri, kumechangamka, watu wanaelekea kazini, ila jua linakuwa linatatiza kwa mbele. Da, huku nakuelekea ni kuzuri zaidi, lakini jua ndo linalonikatisha. Ukiangalia barabara zimenyoka kweli, barabara zimenyoka, ujenzi umefanyika mzuri sana, lakini ndio hivyo.
Barabara tunaelekea stendi ya mabasi ya Sokomatora. Sasa sitaki kwenda huko sokoni au huko stendi. Stendi tutaenda kesho wakati tukiwa tunaelekea wilaya ya Kalambo. Stendi tutaenda kesho wakati stendi tutaenda kesho tutakapokuwa tukielekea wilaya ya Kalambo. Kwa sasa hivi tuingilie upande huu, ndio kwa kutokea hapa stendi ni upande wangu wa kushoto huku. Hayo ni maduka yote yanayoizunguka stendi ya mabasi ya Sokomatora kwa upande wa huku. Sasa hapa kamji kamepangiliwa, japo hakana magorofa mengi sana. Magorofa labda yatajengwa baadaye, lakini kifupi ni kamji kadogo kalikopangiliwa na barabara zake binafsi naona zimepangiliwa vizuri kuzidi hata jiji la Mbeya. Yeah.
Ukiwa mikoani unaweza ukaaminishwa stori nyingi kuhusiana na mji wa Sumbawanga kuwa wachawi, ukienda haurudi, pamekaa kishamba, mambo mengi ya hapa na pale, na kuna wengine wanakubali na kuanza kuwatania watu wanaotoka Sumbawanga kwa kuwaona washamba, lakini si kweli.
Ndio.
Ni pakijanja na ushamba ni mawazo ya mtu binafsi jinsi atakavyowaza, lakini ni pakijanja, watu wanapendana, wanapenda watu. Uchawi mimi sijaona, japo uchawi hauonekani, lakini huwezi ukasema huyu ni mchawi wala nini. Ni kama vile ambavyo unakuwa katika mikoa mingine watu wanapendana. Labda zamani walikuwa wanafanya hivyo na baadhi wamebaki wanafanya hivyo, lakini kwa asilimia kubwa watu wanampenda Mungu, wanasali sana zaidi unavyofikiria.
Huku sitaki kwenda kwa sababu ya jua, watu waelekee huku. Yeah.
Na jina lenyewe Sumbawanga linakuwa linawachanganya watu, wakisikia neno Sumbawanga wanasema ni uchawi tayari, lakini ni mji msafi kama unavyoona.
Nimalizie.
Na uanzilishaji wa neno Sumbawanga wenyewe ilikuwa ni Sumbuwanga, tupa uchawi, kwamba unapoingia hapa uwe msafi kama unavyoliona ile eneo lilivyo safi. Uchawi wako uachie huko huko, ukija nao hapa unatafuta matatizo wewe mwenyewe, kwa sababu ukiutumia utakuja zaidi ya huo na utakurudia na utapata madhara zaidi ya unavyoweza kufikiria. Kwa hivyo ni mji msafi, watakupokea utakavyokuja.
Haya ni maeneo ya stendi ya basi
Ukija kwa shari, kuna watu watakufanyia shari, lakini ukija kwa upendo watakupenda zaidi ya unavyofikiria.
inaitwa Sokomatora. Ni stendi ya zamani sana hii, japo siku hizi kuna stendi mpya kule chini inaitwa
Kiufupi ni wakarimu, wanapenda watu, ni pazuri, panavutia, pako safi zaidi ya unavyofikiria. Yaani unavyoona hizi barabara mbele yako, ni karibu kona nyingi zimekaa barabara za lami tu, pasafi. Na kila Jumamosi wanafagia barabara kuhakikisha usafi unazidi kuboreshwa. Mpaka sasa hivi nikiangalia kiatu changu hakina vumbi. Kiukweli ni mji ambao hauna uwekezaji wa watu wengi sana kama unavyoona, hamna msongamano wa watu.
Halo, mambo vipi? Samahani, hii barabara inaelekea wapi?
Naelekea mkoani.
Inaelekea mkoani.
Eh, ndio.
Aha. Lakini kule mbele Saudi hivi.
Kule narudi tena.
Huu unaitwa mtaa gani?
Mtaa stendi.
Mtaa stendi.
Eh,
Stendi ya
stendi ya soko Matola.
Sokomatola.
Ndio.
Aya, asante sana.
Sasa.
Okay.
Kwa hivyo barabara ni nyeupe, watu wapo, lakini hamna msongamano mkubwa sana kama Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo ina msongamano au misongamano mikubwa. Kwa hivyo wageni mnakaribishwa kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kutalii na vitu vingine. Picha niliyokuwa nayo mwanzo kabla sijafika hapa ni kuwa Sumbawanga nitakutana na vijumba vya majani, viduku vya kutosha vya waganga, madawa madawa ya kutosha, lakini
Story ni tofauti kabisa kama unavyojionea mwenyewe. Leo ni siku ya usafi. Jana usiku walikuwa wakitangaza kuwa wananchi wanatakiwa washirikiane kuweza kusafisha barabara, na ninaona ni vyema kabisa watu wanafanya usafi, watu wanafanya usafi vizuri sana, wanapenda mji wao wanapenda mji wao. Nilisikia jana usiku wakitangaza kuhusu kusafisha barabara, wananchi wajitokeze wasafishe barabara, na ni kweli hao ndio maana wamechelewa kufungua maduka.
Au kama wewe.
Safi, unaendelea. Aisee, kamji ni kadogo lakini kanapendeza, kanang'aa, kasafi. Watu wanapenda mji wao, wanasafisha fresh. Ni aje? Bomba. Safisha. Sumbawanga kumekucha. Yeah. Karibuni wageni, wageni wanakaribishwa sana. Ndio. Sawa, hakuna majengo makubwa ya maghorofa kama Dar es Salaam na baadhi ya majengo yaliyopo jijini Mbeya na mikoa mingine kama Mwanza au Dodoma, lakini ni mji ambao unapendezwa, yani unakuwa katika hali yenye mpangilio mzuri. Mitaa imepangiliwa, barabara safi, watu wanapenda mji wao, wanafagia siku za Jumamosi kama hivi. Jana nilisikia wakitangaziwa kuhusu kufagia barabara, lakini wanatii. Huu ni mtaa wa CCM. Sitaki kwenda kule, nataka turudie hii barabara hapa. Barabara ni nzuri, zimenyoka, zipo safi sana.
Na lami yenyewe imetulia, sio kwamba ni lami ya kishamba kana kwamba wameweka vile changarawe na oil chafu. Hapana, yani ni lami kweli, yani inapendeza, ipo katika kiwango cha juu. Huwezi kukuta sijui vibonde kuinama sijui nini, no, imekaa imenyooka safi. Hongera kwa mkandarasi pia.
Sawa, shikamoo.
Sije kumwambia tena.
Niaje? Barabara ni safi, zimenyooka, zimepangiliwa vizuri sana.
Watu wanapenda mji wao, mji ni msafi. Asubuhi barabara zimenyoka, ziko vizuri sana. Sasa hapa mchana barabara niende huko. Yes, gas. Kanisa la Roma ile bro. Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Rukwa. Watu ingilia hapo na pikipiki pita. Pale ni maktaba ya mkoa. Maktaba ya mkoa. Sasa sitaki kwenda huko, nataka twende huko. Libori Center. Barabara zimenyooka safi, zinapendeza.
Naweza kujaribu.
Mambo vipi bro? Fresh.
Oh, hebu tuone unauzaje?
Duka linaitwaje? Kwa Derek. Safi kabisa. Naona mambo yameshamla.
Sasa mzee unakuta unatumia siku
Stendi hii ni mpya ya Sumbawanga, inaitwa stendi ya Katumba. Ni stendi ambayo ilijengwa wakati wa Magufuli, lakini cha ajabu ni kwamba haina changanyikeni sana kama stendi ile ya zamani ya kule Sokomatola. Sijajua ni kwa nini watu wengi hawapendi kuja kufanya biashara zao na kuwekeza katika stendi hii. Kuna baadhi ya watu nilizungumza nao wakasema kuwa huku ni mbali, wameshazoeana na wateja wao kule Sokomatola. Lakini
Sijui hasa kwa sababu gani hawapendi kuja huku. Ila kiufupi ni stendi nzuri ya kisasa na inavutia kweli. Na uzuri wa hapa ni kwamba hakuna wiziwizi wa ovyo ovyo. Watu wapo safi, kila mtu yuko busy na mambo yake. Kiufupi wizi katika sehemu hii ya Sumbawanga ni nadra sana, kwa sababu kila mtu anaheshimu cha mtu. Sijui ndio maana vile wanatekeleza Sumbawanga tupa uchawi na takataka zingine huko mbali, huku je msafi, sijui.
Ya Shabibi eh?
Linaenda Mbeya? Linaenda Sumbawanga? Linaenda wapi Dodoma?
Ni kama ndo limefika.
Victor, mwambie Magari asilete wali. Eh, anataka nyama roast.
Linachaji.
Anataka nyama.
Inaisha moto.
Ya jiji la Sumbawanga, usiku umeingia, ngoja tulale, kesho tuamkie sehemu nyingine. Chumba hiki kipoje huku ndani? Hop, giza. Ya sehemu inaitwa Holyland. Holyland, oh. Mazingira ni mazuri, mazingira ni mazuri. Ya mazingira ni mazuri. Maziwa yangu za kutekeleza. Oh, hiyo inavyoonekana mbu hapa sio mahali pake. Naona vile hawajaweka net, kwa hivyo inaonekana kuna uhakika kwamba hakuna mbu. Yep. Yep, very good. Halo, mambo vipi? Ni usiku mwingine tena. Nachukua diary yangu kwa ajili ya kuandika mambo niliyofanikiwa kuyafanya leo na vitu vingine ninavyojua mwenyewe. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa nami. Sasa ni usiku ya ngoja begi langu niliweke hapa. Ya. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa nami. Karibu tena kwa David Wimbi Adventures. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika, na leo nilipenda kukuonyesha mazingira haya ya Sumbawanga. Huenda sijakuonyesha mengi kama ulivyokuwa ukitegemea, lakini katika mazingira yale tuliyofanikiwa kufika ndipo Mwenyezi Mungu ametufikisha kwa siku ya leo. Natumai umejifunza kitu. Naomba uniandikie kwenye comment section pale ni nini hasa umejifunza au unatizama kutokea wapi. Kwa sababu ni usiku, ngoja nipumzike, alafu kesho asubuhi pakikucha tutaendelea na safari yetu. Usichoke kutizama. Nataka kesho tuweze kuelekea wilaya inayoitwa Kalambo. Kwa hivyo kesho tutaelekea katika wilaya ya Kalambo Na pia miongoni mwa wilaya za mkoa wa Rukwa. Kwa hivyo tutaweza kutembea katika vijiji na vijiji. Leo tumekuwa vijijini. Kwa hivyo leo tulikuwa Rukwa mjini, kesho tutaangalia maeneo ya Rukwa vijijini. Na wilaya kubwa ambayo tutajikita nayo ni wilaya ya Kalambo. Asante sana, asante sana. Ni wako David Wimbi Adventures. Mungu akubariki. Tuendelee baada ya masaa machache. Bye. Live.
Hiyo ni live.
Hiyo live baba.
Sasa inaonekana na kumchukulia begi yule.
Au
Ndio umekuja stendi?
ama noma.
Wewe dada wewe unaenda wapi? Stendi humu dada, sio hivyo. Jamani, usalama wa kutosha. Usalama wa kutosha, haina baya. Jamani, sisi ni wafanyakazi tu. Hapo imeenda.
Ni kurekodi hapa bwana.
Kafanyeje pale?
Ase nimekutana na jamaa huyu wa Sumbawanga, Mr. Baraka, mchangamfu sana. Ametokea kunichekesha.
Ya all live. Yani mimi sinaga kufeli, natisha.
Yeah. Au sio? Washikaji kama wote. Nini maana ya neno Sumbawanga?
Tupo.
Nini maana ya neno Sumbawanga?
Maana neno Sumbawanga, tupa uchawi peleka kule.
Yaani inamaanisha kwamba watu wengi ni wachawi humo au?
Yaani ukija na uchawi wako inatakiwa kama yani mipaka ya Sumbawanga mpaka kutokea Mbeya huko Kaengesa.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Kutoka Sumbawanga, kutoka ya njia hii ya Mbeya ukaja njia ya Sumbawanga kufikia Kaengesa, vibegi vya uchawi viache, kwa sababu msafi.
Ndio. Inamaanisha natakiwa nije msafi. Nikija na uchawi?
Yani yemwe kuna wazee wa mji, haupiti na uchawi wako.
Ise. Kuna uchawi nasikia unaitwa Isopeko, ni kweli?
Isopeko upo, ila sasa huo hauoni kiboko, huo umenishinda kabisa.
Ndio. Na radi vipi, napataje radi? Au ni stori za zamani?
Ladi ni 700 hata sasa hivi tu ukitaka wewe nipe 700,
700? Yaani 100, 200, 300 mpaka 700.
leta namba ya simu nikupeleke.
Tosha, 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 tosha. Siku nyingine bro.
Haina neno.
Asante sana. Nasikia mwana anasema mambo ni hadharani, tupa uchawi. Ukiingia Sumbawanga uje ukiwa msafi.
Hata buku hamna kwa comment yako.
Poa hapo.
Buku inatosha. Kwa comment buku inatosha.
Nakuona hapo.
Buku inatosha tu hata comment yako. Kilo safi.
Mambo yanaendaje?
Nimetisha sijatisha lakini.
Umetisha sana mkali. Lakini bwana fanyeje?
Wewe sema nyingine hapo tukuonyeshe hapo.
Usijali, gawaneni basi.
Pamoja.
Kwa ngwani ingia ndani.
Wala.
Poa poa bro.
Umetisha. Ukiona moja mbili tatu utanishtua, niko kwa huko.
Hapo hapo noma bro.
Hapo bwana.
Ni shilingi ngapi?
Aisee. Uli 300.
200, 300. Samahani.
Na shida. Wewe bajaji mbona?
Asante.
Na ya kwenda nanili Kalambo
Kalambo ile
Kalambo ipo hapo. Hakuna hiyo.
ila Mwanza?
Kalambo. Ile ya katikati kwenye nyeupe inayofuata Ile ya Kamsamba maana yake takiwa muingilie ndoo.
Ya Kamsamba ile pale.
Hapana, anasemea Kalambo. Tunapitia huko
Na kama haitoshi, tunauza memory card,
ya
Kalambo njoo.
OG, flash OG, chaji za simu
Kala.
Kalambo ile pale hakuna.
original.
napitia Msanzi naenda Matai,
Hii hapa njoo, hii hapa njoo.
afu naenda Kalambo, si ndio?
Kalambo sasa maporomoko ya maji.
Eh.
Hii hapa. Kalambo bosi si ndio hii hapa? Hii hapa. Brother.
Inaondoka saa ngapi? Habari?
Saa 4 kamili.
Saa 4 kamili. Aha.
Muda wake hiyo.
Sawa sawa.
Ya kwanza inafuata ya pili hapo.
Kwanza naenda Kalambo kwa sehemu gani? Kalambo unajua ni kubwa sana.
Kalambo.
Feki. Sio mwewe.
Bibi.
Karibuni sana, huku kuna huduma bora kabisa. Njoo utoe pesa na kuweka pesa mitandao yote ya simu kama vile M-Pesa, Mixx by Yas, Halo Pesa, Airtel Money. Lakini pia tunauza
Ameenda kublash hapa.
Ya, hii ni stendi ya Soko Matola. Mara nyingi Wasukuma wa maeneo ya huku wanaotokea wanaishi mazingira ya Bariadi wanakuwa mara nyingi wanavaa kaniki kama unavyoona kule mbele, na kaniki ni kitambaa cheusi. Ndio watu wapo bize, shughuli zinaendelea, panapendeza. Stendi hii ni ya zamani sana ya Soko Matola, japo siku hizi kuna stendi ilijengwa mpya na Magufuli. Stendi ile inaitwa stendi ya Katumba. Stendi ya Katumba ni stendi mpya na ya kisasa ambayo ilijengwa wakati wa Magufuli, lakini wafanyabiashara wenyewe ndio hawapendi kuhamia kule kwenye stendi mpya. Sijui shida ni nini. Hayo mambo mengine hayanihusu. Tuendelee na safari yetu. Kazi yangu ni kufika sehemu inayoitwa Kalambo na gari ambayo nilichukua inaelekea ya gari yenyewe ndio hii ya
Namba hapa ndo changamoto. Sasa mgongea namba nimeandika pale. Namba.
wa hiyo. Mambo vipi? Fresh.
Wewe mjomba wako Edison umekaa muda wote yaani humjui kweli?
Ngoja tuendelee zetu ndani ya gari ili tuendelee na safari. Yeah. Yep. Oh, samani. Pale.
Anahitaji mayai ya moto 500. Mabegi msiweke chini.
Magori.
Wao Sumbawanga, lakini wakati wanaita Sumbawanga walikuwa wameshazaliwa bibi? Wakati wanaita Sumbawanga walikuwa wameshazaliwa? Mwenengalu uko unafahamu? Mwenengalu.
Wote.
Kweli? Nini maana ya neno Sumbawanga?
Babu niache hapa.
Hapa.
Eh.
Waomba.
Mwomba uli.
Taitu.
Mkwai.
Asante sana.
Tumekaa Tumekaa sana.
sana. Ah, sawa sawa. Wapi takulu?
Eh?
Wapi takulu?
Twafungu vyalo.
Ah. Sawa sawa. Ah. Wapi takung'anda?
Twakung'anda mkwai.
Ah, sawa sawa.
Namwe mwafuma kwi?
Nafuma kumbe.
Kumbuza.
Sijui inaitwaje pale?
Eh?
Mbuza. Muza.
Mbuza. Mbuza.
Mbuza.
Mbuza.
Ah, Mbuza.
Okay.
Ah. Nafuma kumbuza.
Wafuma kumbuza.
Ah, Ah, nafuma kumbuza.
Ningo.
Ah. Izya kung'anda.
Kung'anda kwa kuisireni.
Sawa sawa.
Mkwai.
Mbuza. Nini maana ya neno Sumbawanga?
Sumbawanga. Sumbawanga. Sumbawanga.
Ndio.
Sasa walishakosea, wasema sio Sumbawanga. Sumbuwanga.
Ah, Sumbuwanga.
Ndio ina maana kwamba tupa uchawi, ndio hiyo ina maana. Lakini Sumbawanga, Sumba. Sumbuwanga.
Sasa mzee, tukitupa uchawi si watu watadhulika?
Kutupa?
Uchawi si watu watadhulika?
Sio kutupa, yani kuacha. Yani kutupa, yani kutupa.
Ndio.
Yani ni kuacha.
Sawa sawa. Kwa hivyo walikuwa
Lakini sasa hivi walikuwa wanaogopa sehemu za kwetu.
Ndio.
Sasa kwenu huko ndio kulishakuwa na mambo makubwa kweli ya ushirikina, sio huku hakuna.
Ndio.
Sasa kule ndio watu wanaondoka wazima wazima, watu wanapotea.
Ndio. Ndio.
Bado kuna maajabu maafisi huko kama Masinyanga huko na nani huko, maafisi walishafuga maafisi, wana vitu vingi.
Sawa sawa.
Ukienda Mbembea huko nani huko nani Ngozi huko
Amesharibika.
Alisharibika, ndio maana watu mnatoka kule mnakimbia sasa kwetu huku sasa kuna usalama.
Kwa hiyo zamani walikuwa wanasema Sumbawanga unakuja leo unatoka leo, ila sasa hivi unakuja leo unatoka majaribu.
Walikuwa wanakimbia. Sasa hivi watu wanajenga na magorofa kabisa.
Na nyie pia ni Warungu.
Sisi ni Warungu.
Lakini pale mmesalimia Kifipa vizuri.
Vizuri. Sasa hivi tunasema Mwashi ukeni, lakini Kifipa ni posta.
Posta ndio.
Sasa. Ndio. Kwa hiyo hapa
Wengine wanasema mwaomba.
Mwaombe ni mkwa.
Sawa sawa. Za kushinda. Habari ya mchana.
Habari ya kazi ndio mwaombe.
Haya mfiki ningo.
Okay, na mpike ningo.
Asante Kalesa.
Mataisha mkwai.
Asante sana. Sawa sawa. I say, yani bomba hili linategemewa na kijiji au hizi nyumba za eneo hili lote. Wana raha kwa sababu maji wanachukua, wanachota bure, hakuna gharama yoyote, maji masafi, unaweza ukanywa, pia unaweza kutumia kwa mazingira mbalimbali. Unaona jinsi wanavyochota. Kwa hiyo ukipandisha juu, ukashusha chini kwa spidi, unashangaa maji yanatoka. Maisha ni bure sana kijijini. Lakini ndio hivyo, wanayependa kukaa vizuri, ambaye hapendi basi. Lakini naona bomba hili liliwekwa wakati wa mwisho kabisa wa Mkapa, ila mizizi yake ilianza kuwekwa tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Pia uongozi wa Kikwete umekuja umeliboresha zaidi na watu bado wanalitumia vizuri, japo kila familia inatoa shilingi 3,000 kwa mwezi, na hiyo 3,000 ni kwa ajili ya maboresho, lakini mambo bado ni bure. Karibu sana Kalambo, karibu sana mpakani wenzetu, siku nyingine Mungu akipenda. Asante, bye. This world is not. Mazingira haya ni ya mpakani kabisa. Naona hapa wale wanaongea lugha gani? Oh Lord, you know, I have no friend like you. If world is not my home, then Lord, what will I do? The angel because nguruwe amefungwa kama vile mbuzi. Haumwogopi wewe? Eh? Haumwogopi? Haya, nimerudi. Kutoka pale mbele ile gari kwa chini pale kuna mto.
Sio vile vile vinani vile mnasemaga vingi miale vigapi vya
Kama michikichi ile.
Ile ile ule wote ni mto.
Kwa ule mto ndio watenganisha Tanzania Na Zambia.
Na Zambia.
Kwa ule mlima, ile milima yote ni Zambia kule.
Ile milima yote ni ya Zambia.
I see. Sawa sawa, ni kweli. I see.
Tumbaku hiyo. Tumbaku ni moja miongoni mwa mazao ya kibiashara yanayolimwa katika nchi ya Tanzania. Lakini mkoa mkuu ambao unaongoza kwa kulima tumbaku ni mkoa wa Tabora, katika wilaya zake nyingi, bila kuisahau wilaya ya Urambo. Lakini pia hata katika mikoa mingine, kwa mfano mkoa huu wa Rukwa, kuna maeneo mengi pia wanakuwa watu wakilima kwa kiasi kikubwa, hata kwa kiasi kidogo kama unavyoona shamba hili, kwa ajili ya kujipatia kiasi fulani cha fedha ambacho kitakidhi mahitaji yake. Kuna ambao wanachukua tumbaku hii wanaipeleka kiwandani kwa ajili ya kutengenezea sigara, lakini wengine huitumia kama ilivyo, wanaikausha, wanasokota kwenye karatasi na kuvuta kama sigara. Maeneo ya kijijini watu wengi hupendelea uvutaji wa namna hiyo, japo ni hatari sana kwa sababu hakuna filter, yani kile kipamba kinachochuja kiwango cha moshi unaokwenda moja kwa moja kwenye mapafu. Mbali na kutumika kutengenezea sigara, tumbaku pia hutumika kutengenezea ugoro. Wazee wengi na siku hizi hata baadhi ya vijana wanatumia sana ugoro kwa ajili ya matumizi binafsi, japo si tu kwa ajili ya kulewa au kulewesha. Ugoro huwa na matumizi mengi sana, na baadhi ya watu hutumia tumbaku hii kama sehemu ya dawa. Kwa sasa ni msimu wa kiangazi, sasa nyasi zimekauka kwa asilimia kubwa, unaweza kufikiri ni mbugani Serengeti. Naona huyu bwana anafanya shughuli ya kufyatua tofali, ngoja tumsogelee. Kijiji hiki ni kijiji cha Mkombo, moja miongoni mwa vijiji vinavyopatikana katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa nchini Tanzania. Watu wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kilimo, ufugaji na shughuli zingine, lakini kabila kuu maeneo haya ni Wamambwe. Pia kuna Walungu na Wanyamwanga. Lakini pia kuna wageni, yani Wasukuma. Hawa walikuja kwa ajili ya kufuata majani na wanahusika sana na kilimo pamoja na ufugaji wa ng'ombe. Mtaalamu, mambo vipi?
Sawa vipi?
Safi, uko poa kabisa?
Niko poa.
Ndio, naona unaandaa udongo kwa ajili ya kufyatua tofali.
Eh,
Sawa sawa, tofali hizi mnachoma au mnazijengea hivyo hivyo?
tunachoma.
Aisee, hongera bwana.
Asante.
Wote huu udongo wewe ndio umeuandaa?
Eh, huu hapa.
Umetumia siku ngapi?
Huu hapa.
Ndio.
Siku tatu.
Siku tatu. Wote umetumia siku tatu?
Eh, siku ya kwanza nimechimba, siku ya pili nikaishia hapa ndo nikaja kumalizia.
Aisee, hongera. Na unachimba kuanzia asubuhi mpaka jioni au muda kidogo?
Hamna. Masaa mawili tu, saa 1, saa 2, saa 3 na acha.
Ah, na mfano kama hapo sasa hivi naona vile umeshaloanisha huo udongo.
Eh.
Ukishaloana hivyo unaanza moja kwa moja au unavundika kwanza?
Na nauvundika manake jioni nakuja kuweka maji juu hapo.
Ah.
Asubuhi ndo naanza kufyatua fyatua.
Ah, inamaanisha sasa hivi unavyoloweka hivi
Itakaa hivi hivi kwanza.
mpaka jioni.
Eh.
Alafu unaufunika au?
Hamna, hivi hivi, manake jioni ndo naweka maji na mwagia mwagia maji hivi.
Ah.
Eh, alafu asubuhi ndo naanza kufyatua.
Asubuhi pia utauloweka tena au?
Hamna, nitakuwa na au kanyaga kanyaga tu hivi.
Ah, ili kusudi iweze kuchanganyikana vizuri.
Eh, na maji kidogo.
Aisee, hongera. Inamaanisha wote huwa mpaka kule utaufyatua baadaye.
Hamna, ule ni wa kuna jamaa mwingine hapa kuna ule pale.
Lakini malengo ni kutengeneza tanuri.
Eh, tena.
Ah, sawa sawa. Nimependa, umenifundisha elimu nzuri. Na hiki kijiji kinaitwaje?
Mkombo.
Mkombo.
Eh.
Ah, sawa, nimeona pale bango limeandikwa Mkombo. Mkombo ina maana gani?
Ndo sijaijua.
Au ni jina tu kama majina mengine ya kijiji?
Eh, ni jina tu kama majina mengine ya vijiji.
Ah, safi. Lakini wewe umezaliwa hapa hapa?
Mimi nimezaliwa hapa hapa.
Ndio.
Hapo chini tu kidogo hapo ndo mzee wangu alikuwa anaishi, lakini alifariki bado nikiwa mdogo sana, nilikuwa na miezi 2.
Ndio. Aisee, pole sana.
Eh.
Kwa hiyo kiufupi unakifahamu vizuri hiki kijiji?
Ah, sio sana. Maana alipofariki 2000 na
Ah, sawa. Ndio.
Ndio.
Mama yangu arudi nyumbani kwao Mlenje kule.
Mlenge ndio nimefika kule Mlenge. Sawa sawa.
Ndo nimekulia kule, nimesomea kule kule.
Ndio.
Nikasomea sekondari kule kule, nikaishia form 3.
Ah, sawa sawa.
Baada ya kukaa miaka mingapi mwaka jana ndo nilihamia huko.
Ndio. Ah.
Wakaniambia kwamba baba yako alikuwa anaishi hapa, akanionyesha mashamba.
Kumbe wewe mwenyewe kufanikiwa kumwona mzee?
Sikufanikiwa.
Ah, see, pole sana.
Tulikuwa watatu, mablaza wenyewe ndo hapo kule kule Mlenje.
Ah, sasa aliyekufundisha kufyatua tofali nani?
Ni brother zangu tu.
Ah,
Maana wakati tunajenga nyumba ya mama tuliponunua uwanja ndo tulikuwa tunaenda nao mtoni huko wanafyatua, unafyatua na mwaga, ndo wakawa wananifundisha hivyo hivyo.
ndio. Ndio. Sawa sawa. Ah, ni changamoto gani hasa ambazo mtu anaweza akakumbana nazo hususan anapoanza kuandaa udongo mpaka kuanza kufyatua tofali na kuchoma tanuri?
Changamoto zenyewe zipo. Kwanza hii kazi yenyewe bila kama huna moyo huwezi ukaitumia.
Ah, hatua ipi ni ngumu sana katika kuandaa udongo, kuchanganya hivyo na kutengeneza tanuri?
Kazi yenyewe hatua ngumu iko hapa hapa.
Sawa sawa.
Na kwenye kuloweka sio kazi, hata kwenye kuchimba udongo. Kazi ipo kwenye kuchanganya changanya ili ushikamane.
Sawa sawa. Ah, I say. Hongera sana. Na kabila gani ambalo kuna makabila mangapi katika hii kijiji?
Yapo tu mengi, wamechanganyikana wengi tu.
Lakini mfano kuna Wamambwe,
Wengi ni wamama.
na Wafipa.
Wapo kwa mbali mbali.
Walungu je?
Unajua ndio familia anaweza akawepo.
Na wewe unafahamu Kifipa pia?
Sio sana, kidogo tu.
Lakini Kilungu, Mambwe,
Sijui. Nafahamu, si ndio? Pamoja na Kinyamwanga.
Na Kinyamwanga. Ila Kifipa nakifahamu fahamu kidogo. Kama mtu akisema posuta, aisee, kumbe unajitahidi kwa. Hongera sana. Mimi natembea tembea naangalia mazingira pia. Nimependezwa na kazi yako, ni nzuri pia. Natamani siku moja unifundishe niwe hodari kama wewe. Asante sana. Sasa miti hapa mnatoa wapi ya kuchomea? Kwa sababu naona vile yani iko mbali mbali sana.
Tunatumia ng'ombe.
Ng'ombe?
Tunazifunga kwenye joko ndo tunafagia miti.
Ah, sawa sawa. Inamaanisha mnafuata mbali sana.
Mbali.
Ah, kweli. Na hiki kimsitu ni cha kanisa au ni
Msitu ni wa kanisa, hapo ni sehemu ya makaburi hapo.
ndo inamaanisha Wakristo wote wa huko wanazika pale.
Wakristo hamna Wakristo wa kanisa hili hapa. Wanaozikwa hapo.
Ni kwa ajili ya kanisa tu.
Kanisa la Majani kule wapo kule juu.
Ndio.
Hilo kanisa la hapo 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 juu hapo.
Sawa sawa.
Kila kanisa.
Hamna makaburi ya jumla kwamba wote watakuwa nakizika hapa. Hasa ikitokea mtu ambaye alikuwa hasali
Ndio wanaangalia wao sasa ndio
au watamzika kutokana na historia ndugu zake walikuwa wanasali kanisa gani?
inategemeana.
Aise. Na miti hii jinsi ilivyoota humo makaburini haiwapati bugdha katika kuchimba.
Hamna.
Naona imestawi sana au kuna mbolea nyingi sana pale. Haya bwana, si wanaruhusu kwenda kuangalia? Ngoja nifike hadi pale. Asante. Jina nani? Ndio.
Isaya Chama.
Ah, Bwana Isaya. Ah, sawa. Mimi naitwa David Wimbi. Asante sana Bwana Isaya. Natokea mbali sana. Nimetokea Sumbawanga. Ndio. Uliwahi fika kule?
Hapa nimefika, kuna brother yangu kule.
Sehemu gani?
Sema mimi nilikuwa bado mdogo mdogo.
Ah, sawa sawa. Hamna shida. Lakini wanakuja kukusalimu pia? Wanakuja kukusalimu?
Anakujaga yeye.
Inabidi siku moja umwambie akupeleke kule. Karibu sana Sumbawanga. Tutenze. Haya, nafuma. Haya.
Ukija ukaangalia lugha hizi tatu, Kilungu, Kimambwe na Kifipa, kwa asilimia kubwa vinakuwa watu wanaweza wakasikilizana. Kunakuwa na ukopaji wa maneno mengi sana katika Kimambwe kutoka kwenye Kifipa, Kilungu kutoka kwenye Kimambwe na Kifipa. Kwa hivyo ni lugha ambazo zinakuwa zina tabia
Za kufanana. Lakini ukija ukaangalia Kimambwe kinachokuwa kikizungumzwa hapa maeneo ya Tanzania, hususan maeneo ya Kalambo, kinakuwa na ushawishi, yani kimekopa maneno mengi sana kutoka kwenye Kifipa. Ni tofauti kidogo na Kimambwe kinachokuwa kikizungumzwa maeneo ya Zambia. Kule maeneo ya Zambia Kimambwe kwa asilimia kubwa kinakuwa kimekopa maneno ya Kiingereza. Kwa mfano unaweza kashangaa kama ni kitabu nakuta wanasema chaputa, labda kama ni moja wanasema wani, lakini wa huku wenyewe wanasema chonga, yani wakimaanisha moja. Kama ni mbili huku wa mambo wa huku watasema ivili, lakini wa mambo wa kule Zambia watasema two. Lakini yote ya yote wanaelewana vizuri. Kwa hivyo Mfipa hawezi akamteta Mambwe wala Mlungu, na Mlungu hawezi akamteta Mambwe wala Mfipa. Na ndiyo maana ukija ukaangalia kwenye mgawanyo wa hizi lugha, kwa mfano kuna kitabu kimoja alikiandika Bwana Derek Nurse na Gerard Philipson, walikuwa wakizungumzia kule namna ambavyo mtaalamu mmoja mwanaisimu anaitwa Guthrie alivyozigawa hizi lugha. Alichukulia Kimambwe na Kilungu kama ni sehemu za lahaja za Kifipa. Hapa ndio makaburini. Ila makaburi haya utofauti wake kidogo na makaburi ambayo nizoea kuyaona, yako mbali mbali sana. Unaweza ukafikiria pengine labda ni mapya, ila yanaonekana ni ya muda mrefu baadhi ya maeneo. Na kinachofanya wakati mwingine makaburi yasionekane vizuri ni kwamba wanakuwa hawana tabia ya kujengea sana. Kwa hivyo kuna sehemu unaweza kupita ukahisi hamna kaburi, ila kimti cha msalaba au jiwe lile la upande wa kichwa likakujulisha kuwa hapa kuna kaburi. Lakini makaburi ambayo hayana hivyo ni nadra sana kuweza kuyajua. Ndiyo, miti imeachiwa huru, inaota na imestawi kweli. Utafikiri imemwagiwa mbolea. Anyway, tuzidi kuwaombea waliotangulia, kwa maana wanasema bwana mmoja Myles Munroe alisema kwamba sehemu ya makaburi ni sehemu ambayo imezika ndoto nyingi. Kuna wengine wamezifikisha na wengine hawakuzifikisha. Sasa sisi ambao tupo hai, firimbi yetu ya mwisho bado haijapulizwa, tunatakiwa tuhakikishe tunatenda mema, tunafanya yaliyopo, kama Les Brown anavyosema kwamba tunatakiwa tuishi na roho ya kufanya mambo kwa wakati, kwa sababu historia yetu itakuja ijadiliwe na wana historia baadaye au na vizazi vijavyo. Tuendelee. Sehemu za makaburi watu wengi wamekuwa wakiziogopa, hawataki hata kusogea. Wengine hawapendi kuishi karibu na makaburi kwa kuhofia sijui mizimu sijui nini. Hapana, jifikirie kaburi lako watu wanalitendea hivyo, utajihisije? Kwa hivyo ukifika mazingira kama haya ni kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kuzipumzisha roho za hawa watu mahali pema peponi kutokana na imani zako, na kuendelea kujitafakari nafsini kuwa ni kipi hasa ambacho umepanga kukifanya na unakionea uoga kukifanya ukiwa hapa duniani, lakini kiwe chema, chenye kumpendeza Mungu. Na Mungu ni Mungu wa wote, hatakutendea mema. Ndio kitu ambacho naamini, japo imani yangu haiwezi kawa imani yako, ila kuna kiasi fulani hivi cha imani tunakuwa tukichangia pamoja. Naona katika sehemu hii ya huku hakuna makaburi ya pamoja, kila kanisa lina makaburi yake. Kwa hivyo haya makaburi ni ya kanisa hilo unaliona hapo mbele. Tuendelee. Tuangalie Warungu wanapokuwa wakifanya tafsiri ya lugha zao.
Yule mdogo akamwambia baba yake akasema,
Ehe.
Tata, ngankanya vya upyanyi vya pa vyuma vyako.
Baba, nigawie hivi vya urithi wa mali zako.
Ehe. Ndivyo hivyo.
Chaleka umuntu ankanya ivyuma vyakwe pakasi ka ana yonsi Yoili.
Ndio maana ikawa mtu akagawa nini mali zake kwa watoto wake wawili.
Akagawa
Wale wawili.
Apachisila cha manda ya nono umuto wakazije ivyuma vyakwe asenda impiya.
Ameanza baba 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 na anafaa kuanza tata.
Tayari wajibu kutamka.
Yaani
Ukisikia mtu anasema tata, maana yake ulimi unainuka.
Inamaanisha huyo yuko sawa.
Yuko sawa.
Akianza baba hapo kuna shida.
Lazima muangalie.
Sijui nani hapa alianza na baba. Yaani jamani
Watu wengi katika jamii ya Wamambwe wanaamini kuwa mtoto anapozaliwa lazima ataanza kutaja jina la tata tata, na kama ataanza kutaja jina la baba baba, basi huyo mtoto basi ni bubu. Wanatazamia kuwa akitaja baba baba kwamba kile kilimi chake kinatakiwa kikatwe ili ataje tata tata. Katika ufugaji wa ng'ombe, kama ng'ombe unawaona pale mbele, kuna kitu cha kushangaza sana. Siku zote ng'ombe wanapokuwa wakipelekwa machungani, kuna ng'ombe mmoja ambaye huwa anawatangulia wenzake na yeye hula majani kama unayomuona pale mbele, hula majani kabla ya wenzake, na kama itatokea ng'ombe mwenzake anataka kumpita, basi atampama ili yeye azidi kuwa mbele. Ni maisha fulani ambayo ni ya kushangaza, na si tu kwa hawa ng'ombe ambao unawaona hapa mbele, bali ni kwa asilimia na maeneo mengi sana ng'ombe wanapokuwa wakipelekwa machungani. Kwa wale wafugaji mtanisaidia hapo kuwa kuna ng'ombe wa kipekee ambaye yeye siku zote huwa anatangulia mbele na anataka awe wa kwanza kula majani, na huyo anaonekana ni mbabe wa msafara, hutangulia mbele zaidi. Kumbe hata wanyama na wenyewe wanapenda madaraka kwa namna moja ama nyingine. Kama nilivyokuambia mwanzo, jamii kubwa inayoongoza kwa ufugaji wa ng'ombe katika himaya hii ya Wamambwe ni Wasukuma. Wasukuma hawa inasemekana walitokea maeneo ya Shinyanga, hususa maeneo ya Bariadi kule. Walikuja huku maeneo ya Rukwa na mazingira mengine kwa ajili ya kuchunga ng'ombe, na ujio wao umewasaidia pia wenyeji, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo watu walikuwa hawafahamu ulimaji wa kilimo cha mpunga, lakini wamekuja wakaanza kulima mpunga. Wamewasaidia pia watu kuweza kupata kiwango kikuu, asilimia kubwa ya maziwa, lakini pia wameweza kuchangia kuleta chakula cha aina mpya wanaita michembe. Kwa hivyo wageni wana faida zao katika jamii. Ila Wasukuma wengi wa maeneo haya, utofauti wao na Wasukuma wengine kama wale wa Mwanza kule ni kwamba wengi wa huku wanavaa nguo au shuka zile nyeusi wanaziita wao kaniki, na shanga shanga nyingi. Wengine wanavaa sketi kama wanawake, sijui ndio utamaduni wao, mimi sifahamu, lakini ndio wanavyovaa hivyo, na bangili bangili za kutosha. Safari yangu
Pole.
inatoka hapa, tujaribu kwenda kijiji kingine kinaitwa Kasanga, ila mazingira ndo kama unavyoyaona yanapendeza kwa namna yake, na watu wanashirikiana vizuri sana.
Sasa wewe nimeambiwa kwamba wewe ni mwenyeji wa Kasanga pia. Unawafahamu ndugu fulani wanaitwa Walungu? Wa huko Kasanga.
Wanauza samaki njiani, twaweza kuona watoto wametoka shule.
Ala, unataka vita na gari?
Mazingira ni mazuri, wanauza mafuta ya petrol njiani, nyumba zinapendeza, wameanika mahindi kwa ajili ya kusaga na kukoboa baadaye.
Ni wale.
Wengine wanauza kwa sababu kuna magari mengi yanatoka mikoani yanakuja kulangua mahindi vijiji vya huku, kwa sababu huku mahindi ni bei nafuu sana.
Wale wote Nanyosha kwenda huko.
Kwa mfano sasa hivi tunavyoongea, debe la mahindi maeneo haya ni shilingi 6,000 debe la mahindi.
Mtu yoyote ambao unafahamiana naye wa huko Kasanga
Lakini wakati huu huu maeneo kama Mwanza debe la mahindi Inategemeana na mazingira, lakini kwa pale Mwanza mjini zinafika mpaka 19,000 hadi 20,000.
Acha iishe chai.
Unaona tofauti.
Tunaweza tukapata mawasiliano nao ama unatusaidia kuongea nao kama wanaweza kutuwezesha kupata watu wawili.
Maeneo ya Mbeya kwa sasa debe linakimbilia kwenye 13,000, 14,000 mpaka 15,000. Na ndio maana wakazi wengi sana wanaotoka Zambia wanakuja kulangua mahindi huku, wanapeleka Zambia.
Kutoka Kasanga kuja Sumbawanga mjini ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo mahindi asilimia fulani kubwa inatoka hapa inaenda Zambia, na kuna mahindi mengine yanapelekwa Kongo kupitia
Kasanga kuja Sumbawanga mjini 200, na Kasanga ngapi?
Kwa gari gani?
ziwa Tanganyika.
Aisi.
Aisi.
Kwa hivyo kama ni mjasiriamali, napenda biashara za nafaka, miongoni mwa mazingira ambayo unapanga kwenda kuchukua nafaka, hata haya pia ni mazuri kwa kuja kulangua. Hata tu si kulangua, waweza kuja ukanunua mashamba au ukakodi mashamba na ukaanza kuyalima wakati wa masika. Kwa hivyo ukawa unapata pesa zinazotokana na mazao uliyoyalima wewe au
Tarudi kwa nyuma. Naona saga zimepungua.
Halo.
mazao ambayo utakuwa umeyalangua.
Imebidi.
Poleni.
Kwa hivyo maisha ni kutegemeana.
Niaje?
Miaka ya nyuma kidogo, kwenye miaka ya 2000 kurudi nyuma, maeneo haya yalikuwa yamejaa nyumba za majani kama unavyoona, hizo ni nyumba za nyasi sana, nyumba za nyasi.
Sitaki gender based violence.
Lakini miaka hii nyumba zile za nyasi zimeanza kutoweka na zimeanza kujaa nyumba za bati, kwa sababu watu wanalima, wanapata pesa, wanauza, wakishauza mazao wananunua bati. Kwa hivyo wanaepukana na masuala ya kunyeshewa na mvua. Moja miongoni mwa changamoto ambazo naweza nikazisema maeneo haya, barabara si nzuri sana. Kwa kweli barabara inatakiwa iweze kuangaliwa kwa namna moja ama nyingine. Barabara si nzuri sana, wakati mwingine nahisi watu wanataabika sana. Lakini pia hospitali, kuipata hospitali inachukua muda, mtu atembee mwendo mrefu sana, barabara yenyewe ndio hii. Kwa hivyo kama mtu ana haraka ya kumfikisha mgonjwa wake aliyezidiwa sana, kama ni mzazi anaweza akajikuta anajifungulia njiani, au wakati mwingine mgonjwa anaweza akapoteza maisha kabla hajafikia huduma ya hospitali. Waweza kujionea mafungu mafungu ya mahindi kwa mbali pale. Yale ni mahindi ambayo yamevunwa yakarundikwa, alafu yale matete yake yanafunikwa kwa juu kwa ajili ya kuja kuchukuliwa baadaye, wakayapukuchua au kuyapura na kuyapeleka nyumbani. Waweza kujiuliza kuwa hamna wezi huku. Wezi ni nadra sana, kwa sababu kila mtu ana mahindi. Sasa utamuibia nani? Ili iweje? Hata panya wenyewe wameshaangamia wakati wa mvua. Kwa hivyo watu wanapendana na burudani zinaendelea. Hicho ni kijiji kingine tunakiangalia kwa mbele hapo, tunaelekea kijiji cha Momba. Momba ni eneo sasa ambalo lipo mpakani mwa mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Kwa hivyo sasa tunaanza kuingia maeneo ya mkoa wa Songwe. Na ukija ukaangalia, huu ni mto unaitwa Mto Momba. Ni mto ambao ni mkubwa sana, ambao unapatikana katika bonde la Rukwa, ambao unakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 179 kuanzia maeneo ya vyanzo vyake.
Mto Mombo.
Vyanzo vyake ni maeneo mbalimbali wanaita tributaries au matawi mto yale ambayo yanakusanya maji kwenye huu mto, yanatoka
Mbona hela?
Hela ni hii hapa.
maeneo, kuna mengine yanatoka maeneo ya Tunduma huko, mengine yanatokea hapa Momba, mengine yanatokea sehemu mbalimbali.
Hii huku ndio inatoka kwenye.
Kwa hivyo mto huu ni mrefu na unamwaga maji yake katika ziwa Rukwa.
Nomroni.
Kwa hivyo hiki ni kijiji cha Momba, waweza kujionea. Kwa hivyo kufikia hapa naweza nikasema nimeshatoka sasa maeneo ya wilaya ya Kalambo, nimeanza kutafuna tena mkoa mwingine ambao ni mkoa wa Songwe, na katika kijiji cha Momba. Ndio tuendelee. Waweza kufurahia mazingira Katika hali yake ya uhalisia. Mto ni mkubwa, waweza kujionea hapo chini watoto wanaogelea. Barabara kama nilivyokuambia si nzuri sana, kwa hivyo yani ni changamoto sana. Naona hivi pia ni vyanzo vya mto ule vinapeleka maji kwenye mto Momba. Mto Momba unaenda kumwaga maji yake katika ziwa Rukwa. Ni moja miongoni mwa mito mikubwa ambayo inamwaga maji ndani ya ziwa Rukwa. Safari bado ni ndefu, lakini Waswahili husema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa hivyo tusimame kidete na tukatae katu katani kuchoka na safari yetu. Tuendelee. Mazingira ya asili kabisa yanavutia. Hakuna hata mti mmoja ambao umepandwa hapo na binadamu. Yote hiyo ni miti ya asili imejiotea. Ukiwa maeneo ya mijini kama Dar es Salaam, maeneo ya Arusha pale mjini, Mwanza mjini, Mbeya mjini, Iringa mjini, Dodoma mjini, waweza kuhisi labda pengine Tanzania imeisha sasa na maeneo watu wataanza kuhangaika baadaye, lakini ukianza kutembea utagundua kuwa nchi ya Tanzania ni kubwa sana na maeneo mengi hayana watu bali ni mashamba tu na miti ya asili. Ukija ukaangalia maeneo yenye idadi ya watu kwa ujumla ni madogo sana ukilinganisha na maeneo ambayo hayana watu. Na ndiyo maana wakati ule Nyerere alipokuwa anapambania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, moja miongoni mwa maswali ambayo walimuuliza wale wa corona, kumbuka katika ile interview, ni kuwa walimuuliza kuwa wewe kama Mroman Catholic unazungumziaje kuhusu idadi kubwa ya watu, yani overpopulation? Na yeye akajibu kwa kusema kwamba Tanzania hatuna tatizo la overpopulation, yani idadi kubwa ya watu, bali ni underpopulation, yani idadi ndogo ya watu. Na hiyo ni miaka ile, lakini mpaka sasa bado idadi ni ndogo kulinganisha na maeneo ambayo yapo wazi sana. Waweza kujionea Laela kwa mbali kule, na hii ni furaha kwa sababu sasa tumeipata barabara ya rami. Pumue kwanza kwa sababu tumetoka kwenye vumbi kali sana. Huu ni mji wa Laela. Barabara ya rami hii ni mpya na bado inaendelea kujengwa. Mazingira yanavutia na safari yetu inaelekea ukingoni. Binafsi nimejifunza mengi, natumai pia umejifunza mengi sana. Waweza kuniandikia hapo ni kipi hasa umejifunza kutokana na safari hii yetu ya leo. Laela ni mji mdogo na kata ndani ya wilaya ya Sumbawanga ambayo ipo kando ya barabara inayotoka Tunduma kwenda Sumbawanga, lakini pia ni kituo cha biashara na huduma katika vijiji vya Kwela na Momba, kile kijiji ambacho tumepita kule. Kwa hivyo tumechepuka tukarudi tena Sumbawanga. Kutokana na makadirio ya hivi karibuni, Laela ina takribani ya watu 19,000 na ipo kwenye mwinuko wa takribani mita 1564 kutoka usawa wa bahari, na ndiyo maana maeneo haya ya mpaka kuelekea Sumbawanga yanakuwa na baridi kwa kiasi chake, hususa wakati wa usiku na wakati wa asubuhi au kwenye msimu wa baridi. Japo mchana katika nyakati kama hizi ni jua tu linawaka vizuri sana na panapendeza kwa ufupi. Karibu Laela, karibu kata ya Laela, karibu Sumbawanga. Tuendelee tunapoelekea kuimaliza safari yetu. Nilipoanza safari hii sikutegemea kama ningefika hapa, lakini ninatamani sana sana safari yangu ingerudi mwanzo, ila siwezi kuirudisha. Mwenyezi Mungu ameturejesha eneo hili salama.
Eneo la Sumbawanga, japo tumetokea upande wa chini Sumbawanga vijijini, ila kiufupi nimetokea kuupenda mkoa wa Rukwa sana sana sana, na Sumbawanga kwa ujumla nimetokea kuipenda sana sana sana. Mungu awabariki. Nimeona mapenzi yenu Wafipa, nimeona mapenzi yenu sana.
Mbali sana.
Hadithi nyingi zimekuwa zikizungumzwa kuhusu Sumbawanga na Wafipa, zingine nimegundua ni za uongo. Hivyo karibuni sana Sumbawanga kwa uwekezaji.
Halo, mambo vipi? Na huu ndio mwisho wa safari yetu. Hapa ni Laela. Nilipenda tu kukufikisha maeneo haya. Natumai umeweza kujifunza au kuona mambo kadhaa, japo si mengi, pengine huenda hukutarajia kuona hivyo, lakini nashukuru sana. Mungu akubariki. Kwa heri.